Innal insana la dhalumun kaffar. Lakini sasa hakika mwanadamu pamoja na wingi wa neema ambazo Allah amemneemesha, hazijui idadi yake, anazo nyingi sana. Pamoja na wingi wa neema hizi zisizothibitika kiidadi, lakini la dhalumun, akawa mwanadamu ni mwingi wa dhulma, mwingi wa dhulma kweli kweli kwa Mola wake, tena kafarun, na mwingi wa kupinga na kukanusha. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahidi, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mkaidi. Tena ubaya mambo, anajua kwamba mimi nafanya sivyo, sistahiki kuyafanya haya, mimi nilikuwa wapi na ilikuwaje, hajielewi. Anajikuta yupo tu, hana lolimiliki masi ya Mungu, amelikuta na anaendeshwa tu, anayajua haya mwanadamu, lakini pumzi, nguvu aliyompa ya muda inamuhadaa, anakuwa jeuri na anajua hivyo anafanya sivyo. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwingi sana wa kudhulumu, na anajua neema anazo za Mola, hazijui idadi yake, na ni mwingi wa kupinga sana, hataki kutii na kufuata maamrisho na maagizo ya Mola wake, na anajua neema hizi anazo. Huyu ni Allah anatuambia, wa a'takum min jamii ma talabtumuhu, na Allah tabaraka wa taala amekupeni yote ambayo nyinyi mmeyataka, mmeyaomba kwake. Wa mimma lam tatlubuhu, na mengine nyinyi hamkumuomba pia Allah amekupeni yote, amekupeni Allah tabaraka wa taala. Lakini bado tunakuwa wakaidi, bado ni watu wa kumkufuru Mola, wapingaji wakubwa sana. Wa in ta'uddu ni'ama Allahi, kama mtakaa mzifanyie sensa na kuzijua idadi ya neema za Allah tabaraka wa taala, la taqdiru wala hasriha, hamwezi kudhibiti na kujua idadi yake maalum, hamwezi. Likathratiha, kwa sababu ya wingi wa neema hizo, wa taadudiha, na kwa sababu ya aina zake tofauti za neema hizo. Ni neema nyingi na aina tofauti tunazo Waislamu. Allah katuneemesha neema nyingi tena kwa aina tofauti. Chukua neema tu moja, neema tu ya uhai tu, subhanallah, neema ya uhai tu, neema ya jicho tu, neema ya mdomo tu, neema ya pua tu. Acha neema nyingine za nafaka, matunda, siha, hayo tu yanatazama. Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili, neema hizi zimepunjwa na wengi miongoni mwa watu, as-siha wal faragha. Subhanallah, mtu ana afya njema, yuko vizuri kiafya, mtu anaye nafasi ya kufanya mambo, siha yake ni nzuri, nafasi ipo, hafanyi, anaingiza hasara tu kwa Mola wake mtukufu. Hatuwezi kudhibiti neema hizo kwa sababu ya wingi wake na aina zake tofauti, wa taadudiha. Fama dhakara lakum amthilatan minha, alisema kwenu nyinyi ni mfano tu katika hizo. Innal insana la dhalumun li nafsihi, hakika mwanadamu ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, ni mwingi wa kudhulumu nafsi yake. Kathirul juhudi li ni'amillahi azza wa jalla, na ni mwingi sana wa kupinga neema za Allah tabaraka wa taala. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Allah anaendelea kusema, wa idh qala Ibrahim, ewe Muhammad, kumbuka, kumbuka, atupa mifano ya watu waliokuwa katika ardhi hii wana sifa ya kujua nini wajibu wao kwa namna Allah alivyoweka na Allah alivyowaruzuku, alivyowapa neema. Tena wakati mwingine ana wakati mgumu sana katika maisha yake, lakini bado yeye Allah ndo kila kitu.
Wewe seuze uko katika mazingira mazuri zaidi kuliko hayo, unafanya nini? Sasa angalia, kwa idh qala Ibrahim, kumbuka yo Muhammad aliposema, na mimi na wewe tukujikumbushe taarifa hii na historia hii ya Nabii Ibrahim. Aliposema Ibrahim maneno yafuatayo: Rabbi, Mola wangu, ij'al hadha albalada, ya Rabbi, ufanye mji huu, yani mji wa Maka, aminan, uwe ni mji wenye amani. Ij'al hadha albalada aminan, ufanye mji wa Maka ni mji wenye amani. Wajnubni wa baniya, wajnubni wa baniya, anasema niepushe mimi wa baniya, na watoto wangu na wanangu na kizazi changu, an na'budu al-asnama, tuepushe tusiweze kuyabudia masanamu. Mtume wa Allah anaomba dua hii, ya Rabbi ij'al hadha albalada amina, ufanye mji huu mtukufu wa Maka uwe ni mji wenye amani. Wajunubni, niepushe mimi wa baniya, na wanangu au kizazi changu, an na'budu al-asnama, tuepushe au tuweke mbali kabisa na kuabudia masanamu. Ibrahim yatlubu min Allah an yakuna arrizqu qasiran ala man amana billahi wal yawmil akhir. Ibrahimu kwa namna alivyoona na anavyotazama neema za Allah kwetu sisi zisizomithilika, anamtaka Allah tabaraka wa taala riziki hii ambayo mwanadamu au kiumbe anafaidika nayo hapa duniani, hii riziki hii aipate yule tu mwenye imani ya kweli kwa Mola wake. Ama kafiri riziki hii asiipate. Anaomba hilo kwa daraja yake na nafasi yake aliyokuwa nayo kwa Mola wake, anataka iwe hivyo. Anasema katika Suratul Baqara, Rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ya Rabbi, ujalie mji huu ni mji wenye amani na waruzuku wakazi wake wa mji huu, waruzuku namna nzuri nzuri za matunda. Lakini nani? Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale tu walioamini Allah siku ya mwisho. Kinyume chake hakuna kumpa riziki. Anataka riziki iwe kwa waumini peke yao, lakini Allah yaba Allahu dhalika, Allah anakataa hilo. Hapana, sivyo ambavyo mimi nimeweka kanuni hiyo. Ni sahihi, hawa wastahiki hawa kwa namna ambavyo wanafanywa walivyofanywa, afu na mkufuru Mola, lakini mimi si kanuni yangu niliyoweka hiyo Ibrahim, sivyo kabisa. Allah tabaraka anaambia hapana, wote mimi nitawaruzuku. Rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min athamarat man amana min billahi wal yawmil akhir wa man kafara. Allah anasema hapana, na hata aliyekufuru mimi nitamruzuku. Fa umatti'uhu qalilan, lakini nitampa starehe za muda mfupi duniani. Thumma tarruhu ila adhabi nar, kisha ndamtupa namsukuma kwa nguvu katika moto wa jahannam. Kwa hiyo kafiri atapata neema, lakini ajue ya kwamba ni muda mchache hapa duniani, akienda akhera sehemu ambayo haimaliziki ya milele, huko atakaa motoni milele. Subhanallah, hatari. Waislamu tuangalie katika aya hii, sababu na aya hii katika Sura Al-Baqara, dua ambayo Nabiullah Ibrahim aliomba kwa Allah tabaraka wa taala, kaombea mji wa Maka uwe ni mji wa amani. Sah, ni mji uliosibu kuwa na amani. Al-Abraha al-Ashram kutoka Al-Yamani amekuwa na azma ya kwenda kuivamia Maka na kuibomoa Al-Kaaba. Alibomoka yeye kabla kufika pale pale husika, kabomoka yeye. Dua imeombwa na Nabiullah Ibrahim, ij'al hadha albalada amina, Rabbi mola wangu, ij'al hadha albalada amina, ni mji wenye amani. Anayetaka kuvunja amani atavunjwa yeye. Abraha amevunjwa yeye, katikati ya yeye. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ndege hao wametumwa jeshi la Allah, wanarembea vijiwe vyenye asili ya motoni, kila anayepigwa na kauka hapo hapo, wote wakateketea. Akawafanya kama nyasi zilizoliwa na kutemwa, wamekauka.
Hamna kitu. Allah kauhifadhi mji wake. Dua imesibu ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini akaomba katika dua yake, uruzuku mji, wakazi wa mji wawe na namna nzuri za matunda. Naam, Maka thamarat, safakia thamarat, tamru tumur mina thamarati, ni katika matunda ambayo haina sifa ya kuoza haraka kama ilivyokuwa matunda mengine kama vile ndizi, chungwa, ni thamarati. Mji wa Maka umekithiri matunda hayo. Maka yake na Madina yake, tena neema hii haimaliziki, haitindiki. Tende watakula wao, zasafirishwa maeneo mbalimbali duniani, zipo. Dua hii imeombwa. Akaomba wajudubni wa bania, niepushe mimi, niweke mbali mimi na wazazi na kizazi changu, wa bania wapi, an na'budu al-asnam, tusiabudie masanamu. Naam, Allah akamruzuku kizazi, kimekuwa kizazi kitiifu. Ishaq amekuwa mtume wa Allah mtiifu. Ibrahim nani Ismail amekuwa ni kiumbe mtiifu, na ndio alikuwa katika eneo hili. Wote ni wana wa Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Anasema wadhkur ayuha rasul, kumbuka ewe mjumbe wa Allah, hina qala Ibrahim baada an askana ibnahu Ismail wa ummuhu Hajara biwadi Makka. Kumbuka ewe mtume wa Allah pale ambapo Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipomweka, alipompa makazi mwanawe, lakini sambamba na mama yake huyo Ismail ambaye ni Hajara, katika bonde hapo Maka, kamweka hapo atulie. Akasema, Rabbi, Mola wangu, ij'al hadha albalada, ya Rabbi, naomba ujalie mji huu, alladhi askantu fi ahli, ambao mimi nimeweka wakati wangu, nimeweka familia yangu katika eneo hilo, ujalie kwamba ni mji wenye amani. Wa huwa Maka, ambao ni Maka, baladan dha amnin, mji wenye amani, la yusfaku fihi damu, isimwagwe katika mji huo damu. Allah kahifadhi hilo, mji huo pasimwagwe damu katika mji huo. Na ndio maana akisogea mtu anabwagwa yeye, kabla hajaanza anapigwa yeye. Allah kauhifadhi dua Nabii Ibrahim, ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wala yudhlam fi ahadun, na ya Rabbi jalia sidhulumio yoyote katika mji huo. Wa ab'adani wa ab'ada auladi, niweke mbali mimi na weke mbali watoto wangu, an ibadati al-asnami, tuwe mbali kabisa na kuabudia masanamu. Tunaona jamani, miongoni mwa njia za ulezi kwa mwanao au watu wako, mbali na kuwaelekeza, kuwalingania, kuwapa nasaha, lakini dua ni kuwaombea dua mara kwa mara. Iombee dua familia yako, jiombee wewe na familia yako, jiombee dua. Inna dua huwa al-ibada, dua hasa ndio msingi wa ibada. Ukiona mtu haombi, huyu hamwabudu Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa wasaili tarbia ni adua, maombi. Mimi na wewe kujiombea na kuombea watu wetu. Niweke pale mimi na wanangu kunako kuabudia masanamu. Anasema Rabbi, Mola wangu, innahunna, ya Rabbi, hakika hayo masanamu, adlalna kathiran minan nasi, imekuwa ni sababu ya kuwapoteza wengi miongoni mwa watu. Watu wengi wamepotea kwa sababu ya masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, kwani ya Rabbi hayo masanamu imekuwa ni sababu ya kupotea wengi, ya kupoteza wengi miongoni mwa watu. Faman ittabi'ani fa innahu minni, ya Rabbi, atakayenifuata mimi basi huyu ni katika mimi, huyu ni katika wafuasi wangu. Waman asani, na atakayeniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, kwani wewe Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole sana. Kwa yule ambaye kaniasi basi ambaye si shirki, basi wewe Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma sana. Ibrahim anaomba dua hiyo kwa Mola wake yeye na watu wake na jamii anaiongoza yeye. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman ittabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata mimi basi ni katika mimi, mpe nusura yake ya kutosha ya Rabbi. Waman asani, atakayeniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, kwani wewe Allah ni mwingi wa kusamehe sana, hasa kwa mja ambaye hana shiriki na wewe, hajakushirikisha. Rahim, ni mwenye huruma na ni mpole sana. Ya Rabbi innal asnama, hakika ya masanamu, Adlalna kathiran minan nasi, imekuwa ni sababu ya kupata wengi miongoni mwa watu. Haithu dhannu annaha, hali ya kwamba wao wamedhani annaha, kwamba hayo masanamu tasfa'u lahum, yanaombea wao, yanawasaidia wao, yanawapa uombezi wao, yanawanusuru wao. Fafutinu biha, wakafitinika na masanamu hayo. Waabadua, wakayabudu, min dunillahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tabi'ani minan nas fi tauhidillahi wa ta'ati, atanifuata mimi katika miongoni mwa watu kwa kumpwekesha Allah na kumtii, fa innahu min shi'ati wa atba'i, huyo ni katika watu wangu na ni katika wafuasi wangu. Huyo ni katika watu wangu na ni katika wafuasi wangu. Faman tabi'ani minan nas fi tauhidillahi wa ta'ati fa innahu min shi'ati wa atba'i, huyo ni katika watu wangu na ni katika wafuasi wangu. Waman asani, nataka niasi mimi, falam yattabi'ni, asinifuate mimi, fi tauhidi, katika kumpekesha Allah, wa ta'ati, na kumtii, fa innahu ya Rabb, waman asani falam yattabi'ni fi tauhidi wa ta'ati fa innaka, kawewe ya Rabbi, fa innaka ya Rabbi, kawewe ya Rabbi Mola wangu, ghafurun lidhunubi man shi'ta, ni mwingi wa kusamehe kwa dhambi ya yule ambaye unayemtaka wewe, antaghfir lahum, kuwasamehe huko hivyo, rahimun bihim, na wewe ni mwenye huruma sana kwa wao. Wewe ndiye mwenye kusamehe dhambi kwa unayemtaka. Nani unayemtaka? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha. Anayemtaka Allah yule ambaye mwenyewe anataka kusamehewa, hana kiburi, hana shirki. Na mwenye kiburi huzaa shirki, kwa sababu anaiabudu nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, muona yule ambaye amemfanya hawa yake ndio Mungu? Utamuongoza mtu kama huyo? Huwezi. Rabbana, anaendelea kuomba dua Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Rabbana, e Mola wetu, inni, haka mimi Ibrahim, askantu min dhurriyyati, nimewaweka katika kizazi changu, katika watu wangu, biwadin, kwenye bonde, ghairi dhi zar'in, bonde hilo halina mimea wala halina maji. Tabaan, ukisema lina mimea manake ndo hakuna maji. Mmea utaota vipi bila kuwepo maji? Kwa hakuna mimea, hakuna maji. Panapo maji huzaa mimea. Eneo hilo leo watu wanakwenda katika maeneo haya kwa yakini, wanashuhudia, wanaona makamu Ibrahim, wanaona maeneo ambayo Ibrahim aliweka kizazi chake kiwa kinapata tabu kwenda huku na huku, wanaona, wanashuhudia. Na wao leo wanapaswa kuiga, kuona ile harakati na juhudi kwa kifanya katika eneo hilo. Halafu mtu anarudi bado hakai sawa kwa Mola wake, anabakia huko waliko kweli. Nimeiweka familia yangu biwadi, ni kwenye bonde, ghairi dhi zar'in, halina mimea wala maji, inda baitika almuharram, tena familia yangu ipo karibu na nyumba yako tukufu haram. Rabbana, e Mola wangu ya Rabbi, liuqimu salah, hawa familia yangu, watu wangu, ya Rabbi, naomba wasimamishe swala. Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua. Dua hizi jamani ziombwe, kithirisha kuomba, ni mwongozo huu tunapewa. Liuqimu sala, ya Rabbi wasimamishe ibada tukufu ya swala. Faj'al afidatan minan nasi, basi ya Rabbi jalia afidatan minan nasi, nyoyo za watu, tahwi ilaihim, zielekee kwao, ziwapende wao, ziwajali wao. Faj'al afidatan minan nasi, ifanye mioyo ya watu, tahwi ilaihim, inaelekea kwao. Anaomba kwa sababu mwanadamu, Allah ameweka mwanadamu ni sababu ya mwanadamu mwenzie kuweka sawa.
Shida mwanadamu Allah kaweka sababu miongoni sababu ni mwanadamu mwenzao mwenziwe. Kuna watu wamewaruzuku haya, wengine ikawanyima haya. Waliokuwa nayo kwa naomba wale ambao wanacho cha kuwasaidia hawa, ya Rabbi lainisha nyoyo zao waweze kuwasaidia, hali zao ni duni, hamna kitu. Aliposema katika sehemu ambayo hakuna mmea wala maji, manake wana shida ya chakula, wana shida ya maji, hali duni. Kwa hiyo fanya nyoyo za watu wenye mazingira haya mazuri watoe msaada kuwasaidia hawa, nao wawe ni watu katika watu. Warzuquhum minathamarati, na warzuku watu hao aina nzuri nzuri za matunda. Ndio ile katika sura al-Baqara, Rabbi ja'al hadha al-balada amina warzuqu ahlahu minathamarati, warzuquhum minathamarati, na warzuku hao aina nzuri nzuri za matunda. La'allahum yashkuruna, huenda wao wakaishi katika neema ya kukushukuru wewe Mola mtukufu kwa neema kubwa uliyowapa na uhai na uzima na afya, na kuwafanya wao ni viumbe ambao wanaishi kwa amani na kwa raha, kwa sababu anaye mwenye amani anapata riziki nzuri, anaishi vizuri, basi hakuna fujo, amani tosha.